Nia moja, taifa moja.
Ebana, usiku wa kuamkia leo mkoani Morogoro kulifanyika zoezi la utoaji wa tuzo kwa wachezaji waliopita katika kituo cha kulea na kukuza vipaji vya soka cha Moro Kids Academy, ambapo ikiwa ni kusherehekea miaka 25 tangu kuanzishwa kwa kituo hicho. Miongoni mwa wachezaji waliopata tuzo hizo ni mchezaji kutoka klabu ya Yanga Kibwana Shomari na Mzamiru Yassin kutoka klabu ya Simba. Hii ni Nia 24 TV, usahau subscribe, like na comment. Mimi ni Samson Simon.
Kwanza awali yote nipende kuwashukuru viongozi kwa kutambua mchango wetu, lakini wao hawataki kutushukuru sisi, sisi ndio tunataka tuwashukuru wao, sababu kuna sisi ambao tulitokea mazingira ambayo kama sisi, kama mfano kama mimi nikitolea mfano mimi mazingira ambayo mpaka nimefika kwenye kituo wali push sana mimi mpaka kufika pale. Kwa hiyo hawataki mimi kunishukuru, mimi ndio nataka niwashukuru. Kwa hiyo nawashukuru sana na tunatamani waendelee kufanya hivyo walivyofanya. Kwa hiyo
Leo mmecheza mchezo Moro All Stars dhidi ya Moro Kids All Stars. Ulikuwa uwanjani, umecheza kwa dakika zote 90, mashabiki wa soka wamekutizama pale, watu wa Morogoro wamekutizama. Ni kwa kiasi gani unafurahia kuona hichi ambacho mnakifanya baada ya misimu kutamatika?
mimi naweza kusema kwamba ili imekuwa ni kama deni ambayo kila siku tunaliweka kwa mashabiki ambao pia wanatufuatilia. Kwa hiyo nadhani waendelee kutuombea, tutazidi kufanya kama hivi tulivyofanya na Mungu ataleta heri inshallah.
Kwanza tunapenda kuwashukuru viongozi wa Moro Kids kwa kuandaa hichi kitu. Hichi kitu kwetu ni kikubwa sana kwa sababu sisi wachezaji ambao tumepitia hapa Moro Kids. Naomba iwe mwendelezo kuwapa wengine wanaokuja, wakituona sisi tumekuja hapa watafurahi zaidi, lakini nao watajitahidi ili kusudi kufika sisi tulipofika na kupita zaidi yetu.
Kwenye kituo cha Moro Kids, sio wewe tu, wametoka wengine na kuna wengine pia wapo wanazidi kupikwa, wafike sehemu ambazo wenyewe mmefika kwa namna moja ama nyingine. Yaani kwa kiasi gani unawapa moyo wale ambao wanakutazama wewe kucheza sasa hivi unapohudumu Young Africans?
Kwanza wafuate vitu ambavyo mpira unataka. Cha pili nidhamu, na watafika ambapo wanatamani kufika.
Miaka 25 imepita tangu kituo kimeanzishwa, lakini nyinyi mmekuwa ni kama grupu la kwanza hivi kupewa hii heshima hii. Hii inaongeza kitu gani kwa upande wako?
Hii inanifanya niwe na motisha kwa sababu naona na mimi nimepitia Moro Kids na mchango na Moro Kids, ndio maana amenikumbuka na mimi kama mchezaji wao. Napenda kuwashukuru viongozi wa Moro Kids, waendelee na kitu hichi. Kwanza tunawaomba wana Morogoro wajitokeze kwa wingi siku hiyo, kwa sababu tamasha ni tumelifanyia hapa Morogoro, pia Watanzania kutuunga mkono, makampuni, serikali, wadau wa michezo wote kujitokeza siku ya mchezo, na kama kuna kitu ambacho wanaweza kutusaidia sisi kama vijana wao, basi watusaidie ili kusudi tuweze kutimiza na kufikia familia nyingi ambazo zinaishi katika mazingira magumu. Naumia kama mchezaji nilopita Mtibwa kwa sababu wamenilea nikiwa na umri mdogo. Nikiona Mtibwa inapitia situation ngumu na naumia sana kwa sababu ni timu ambayo inapitisha wachezaji wengi, inaibua vipaji vya watoto maskini kuja kujitegemea na kuendesha familia zao, na naumia sana kwa sababu ni mmoja wa familia ya Mtibwa.
Na zile feeling huwa zinakujia kwa kiasi gani, kiasi cha kwamba unaamua kabisa hadi kupost Instagram?
Ile ni kama maumivu ya kusema kwamba Mtibwa inapitia situation ngumu na mimi ni timu ambayo nimepitia na imenilea.
Wale watu wa Mtibwa nadhani wengine wapo hapa. Tulipata shida mwaka juzi na mwaka jana, timu inataka kushuka. Niliona wameshuka wote kutoka vilabu mbalimbali wanakuja kuinusuru timu yao, na ndicho alichosema Kipingu kwamba msisahau mlikotoka. Kwa hiyo wale waliokuja kuhakikisha wanainusuru Mtibwa isishuke ni kwamba walikuwa wanakumbuka walikotoka, na nyinyi ni maelekezo kwamba mkumbuke mlikotoka.